Alhamdulillahi rabbil alamin, salatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Tuko katika mlango at-tahara na insha Allah sasa hivi tunazungumzia nukta ya istinja. Istinja. Nini maana istinja? Istinja maana yake ni kuondoa izala tu najis, ni kuondoa najisi min makhraji al-bawl au al-ghait, katika sehemu iliyotoka mkojo au iliyotoka kinyesi, inaitwa istinja. Ingawa katika sisi Waswahili mara nyingi tunasema istinja, maana yake mtu akisema nenda kustanji, basi huwa atakusudia eti kwenda kujisaidia. Lakini kumbe katika sheria mtu akisema kwenda kustanji, maana yake mtu kashafanya haja kubwa haja ndogo, sasa anastanji, anajisafisha kwa kutumia maji au kile ambacho kitakachopatikana kama vile dongo au tissue paper. Hii inaitwa kustanji. Anatuambia mtunzi, al-istinja'u wajibun, kustanji ni jambo la lazima, yani kutawaza ni jambo la lazima. Mtu akishafanya haja kubwa haja ndogo lazima atawaze. Lakini kutawaza kwenyewe baada al-istibrai, baada ya kusha kujitakasa. Kujitakasa vipi? Istibra maana yake wa ikhraju ma baqiya fil makhraj min bauli au ghaiti. Istibra maana yake ni kutoa kile kilichobakia bakia katika tundu ya mkojo au tundu ya kinyesi kikubwa, akakitoa. Na kukitoa atakitoa vipi? Ima kujikamua kamua au kujikohoza kohoza mpaka ahakikishe kwamba kama ni mkojo umeshakatika. Na hapa tunatoa angalizo hasa kwa wanaume ambao mara nyingi mtu asina haraka, akijisaidia haja ndogo haja mkojo pale asitoke haraka haraka, asubiri kidogo. Ndio kama hivyo, afanye kama kujikohoza kohoza kidogo, afanye kama kusimama kidogo hivi, ili mkojo akisha umemalizika. Tusifanye haraka haraka. Kwa hiyo inaitwa kustanji na hii inaitwa istibra. Kwa hiyo baada ya kushafanya haja yake kubwa haja ndogo, ajitakase, mwana ajikamue kamue, asijikamue kwa mkono, ajikohoze kohoze vile, kama kusimama simama hivi, ili mradi yale mabaki baki ya mkojo yamalizike. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah mtukufu aliposema, fihi rijalun, humo wapo watu, fihi rijalun, humo wamo watu, yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kujitaharisha. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Allah anapenda wanaojitaharisha. Fihi rijalun, humo wamo watu, yuhibbuna an yatataharu, wanapenda kujitaharisha. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Allah anapenda wanayojitaharisha. Tunaambiwa aya hii nazalat, aya hii iliteremka kuhusiana ahlu Quba, watu wa mji wa Quba, watu wa mji wa Quba kanu yastanjuna bilmai, walikuwa watu wa Quba wanapenda kustanjia kwa maji, yani wakina haja zao wanatumia maji. Fanazalat fihim hadhihi alaya, ndio ikateremka kwao aya hii kuwasifu namna hii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo fihi rijalun, humo wamo watu, yuhibbuna an yatataharu, wanapenda kujitaharisha. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Allah anapenda wanaojitaharisha. Anasema mtunzi, wal afdalu, jambo lilo bora zaidi, fil istinjai, katika kustanja, katika kutawaza, an yastajmira bil hijarati, ni mtu astanjie mawe au dongo. Astanjie nini? Mawe. Wayaqumu maqama al ahjari, na anasema mtunzi hupata simama mahali pajiwe, kullu jamidin tahiri, kila kitu kikavu kilichotohara kigumu, qali linajasati, ambacho kinaondoa najisi, ghairi muhtaram, kitu ambacho hakiko tahara, kitu ambacho si kitukufu. Usikatumia mkate wa buffalo au katumia mfupa au katumia muhogo mkavu au mkate wa buffalo mkavu, ile itakuwa hayo stahili. Au katumia kinyesi kikavu kama vya punda ama vya ng'ombe, usitumie hayo. Utatumia dongo, jiwe, makaratasi, mashushu, makumbi, matishu pepa, yani kama kuna maji unatumia hizo. Thumma yutbi'uha bilmai, kisha afuatishe maji. Kama kina haja kubwa haja ndogo, akatumia tissue paper au dongo au karatasi, basi baadaye afuatishe maji, atumie maji. Wayajuzu al-iqtisaru ala al-ma'i, na inajuzu kufupisha kwa maji, yani ukastanji kwenda chooni halafu ukatumia maji tu, au ala thalath ahjari, au kwa mawe matatu tu, madongo matatu tu, ukasema natumia madongo matatu au tishu tatu tu. Yunaqqa bihinna al-makhraju, zitakazo yunaqu bihinna al-makhraju, Patasafika kwa mawe hayo pale mahali pa kutoka najisi. Yunaqa, patasafika bihinna, kwa hayo mawe matatu au madongo matatu, almakhraju, mahali pale panapotoka najisi. Ma lam tatajawazi najasatu, madamu haijavuka na kuenea najisi, safhatahu, kwenye makalio yake, wa hashafatahu, na kwenye uume wake. Ma lam tatajawazi najasatu, madamu haijaenea ile najisi, safhatahu, kwenye makalio yake, wa hashafatahu, na katika uume wake. Hashafa ni ile sehemu kichwa ya utupu mwanamume inaitwa hashafa. Kwa hivyo ikiwa kwamba ataenea mikojo ile makalioni mwake kama vile ng'ombe wa gari, basi huyo lazima atumie maji, si atumie karatasi au atumie mawe tena. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume aliposema, idha stajmara ahadukum, atakapostanji kwa kutumia mawe mmoja wenu, faliyastajmir bi thalathan, basi astanjie mawe matatu, astanjie mawe matatu. Tayib. Iko hadithi nyingine nasema hivi, idha dhahaba ahadukum ila alghaiti, atakapokwenda mmoja wenu chooni, falyastatib bi thalathati hajari, atumie mawe matatu, astanjie mawe matatu, fa innaha tujzu anhu, hayo yatamtosheleza. Kwa hivyo ni mawe matatu, na katika kustanjia huku ni kwamba atumie mkono wa kushoto, asikamatie kwa mkono wa kulia, akamatie mkono wa kushoto. Mkono wa kulia usitumike kukamata dongo ndio akafuta. Yaani akatumia tissue paper mkono wa kulia, halafu akamata utupu wake wa kuume akamata kwa mkono wa kushoto akafuta. Hapana, mkono wa kulia usitumike kustanjia kwa mawe. Mkono wa kulia atatumia maji kumwagia, halafu asugulie mkono wa kushoto. Lakini kama atastanjia tissue paper au jiwe ya udongo, asikamate dongo kwa mkono wa kulia wala karatasi kwa mkono wa kulia, atumie mkono wa kushoto katika kustanjia. Tayib. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allahumma allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.